angalau wapate nani. Lakini unakuta tayari ameshaposti kwenye mtandao. Jamani, using'ang'anie kuwa wa kwanza. Angalia kwanza unaposti kitu cha aina gani, madhara yake ni nini, kwa nini uwe wewe wa kwanza kukiposti? Mungu atusaidie. Nimesema kanuni zake ni hizi. Wewe ni nani? Na hiyo ukishajijua wewe ni nani, unaweza ukajilimiti hata vya kuposti, uposti vitu gani. Mungu atusaidie. Ni vitu gani uvitupe kule kwenye status yako? Unajua watu hawajuagi hata neno status lina maana gani. Ameweka kwenye WhatsApp yake kule status. Sasa kwenye status picha alizoweka, maana status maana yake ni hali nilivyo, hali yangu, yani hivi ndio mimi nilivyo. This is my status. Hivi ndivyo nilivyo, huu ndio utambulisho wangu. Kitaka kuelewa mimi nikoje, angalieni hapa. Yaani hii ndio uso wangu mimi kwenye jamii. Sasa unakuta mtu alichokiweka kule, hata aliyeokoka, ambaye hajaokoka hawezi kuweka hicho. Imani tu amekipata kule, akirusha pale, kimekaa. Uzuri wake kama umeviposti unaweza ukaenda kuviondoa. Ndio uzuri wa kwenye mtandao. Mungu atusaidie tu. Si unajua hata tukiwa kanisani, wakati wa mahubiri kama hivi, wakati wa mafundisho kama hivi, kila mmoja ana namna anavyotafsiri habari. Jamani, si sawa? Na mwingine atafika anasema, yaani mchungaji ametusema leo. Ndio habari aliyonayo. Kajichukulia hiyo. Kuna mwingine anasema, yaani leo mimi nimepona. Naye kachukua habari. Kuna mwingine anasema, yaani mimi leo sijapokea kitu kabisa. Hakuna alichosema. Yaani tumetoka suluhu. Mchungaji amepiga, amepiga piga kelele pale, wala alichokipokea hamna, nayo ni habari. Si unajua kwa mwandishi wa habari kila kitu ni habari. Hata akifika pale hapo akasema mimi sio msemaji. Unajua atakapoenda kuripoti kule anasema nilifika pale nikamkuta mtu akasema yeye sio msemaji, na yeye ameshairipoti, nayo ni habari. Bora hiyo kuliko ile nyingine. Yaani bora afike hapa hapo nimwambie mimi sio msemaji. Hapo akaripoti anasema nilifika pale nikamkuta yule mchungaji akasema yeye sio msemaji. Hiyo mimi mbona inanipa credit kule kwenye mitandao. Sasa jamani, najitambua hiyo. Aliamua asiseme kisichomhusu. Mungu atusaidie. Niwaombeni baada ya kusema haya, tuwe watu watulivu katika kutumia teknolojia.